KTN Bangal, Tana River.
Naam, shughuli za kutoa huduma kwa wagonjwa katika baadhi ya hospitali nchini zilikwama huku muungano wa maafisa tabibu wa humu nchini wa KUCO ukianza mgomo wao wa kitaifa. Mgomo huo ulianza rasmi usiku wa manane, umelemaza kabisa huduma za matibabu katika baadhi ya vituo vya afya, huku serikali na vyama vya wafanyikazi na wahudumu wa afya vikiendelea kurushiana barua na lawama, mwananchi wa kawaida anazidi kutaabika.
Muda mchache baada ya kiongozi wa muungano wa maafisa wa kliniki kuitisha mgomo, athari zake tayari zimeanza kuonekana. Katika siku ya kawaida katika hospitali ya rufaa ya Mbagathi, zaidi ya wagonjwa 1000 hufika kutafuta matibabu. Lakini kufuatia mgomo huu wa kitaifa, huduma muhimu zimetatizika pakubwa.
Madaktari hawapo wale ambaye wanaweza hudumia yani watu, but madaktari wachache wako.
Hatua ya maafisa wa kliniki kugoma inajiri baada ya Wizara ya Afya na Baraza la Magavana kususia mkutano wa muungano wa KUCO hapo jana. Kile kilichotarajiwa kuwa mwafaka wa kidiplomasia kiligeuka na kuwa mzozo wa vuta nikuvute usio na kikomo.
Even if we are called today, how can one item that is already approved by the institution that are supposed to do so, mandated by the Constitution to approve a CBA, has already done so, that you only look for a CBA through a strike?
You remember that we actually demonstrated to try and invoke that action, ensure that they act. But they still remained mum, they have not communicated and continue to ignore us.
Katika kaunti ya Mombasa, hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Coast General, masaibu ni kama hayo, huduma za mwendo wa kobe kufuatia mgomo ambao unaathiri utoaji wa huduma.
Hata mimi mmoja wapo kwamba niko na mgonjwa hapo ndani ya hiyo hospitali Makadara ama Coast General, na hali yake yule mgonjwa ni tata sana, kwa sababu aliweza kupata majeraha mabaya kupitia majeruhi ya kisu wakati akiwa mitaani, zile vurugu ndogo ndogo za mitaani, na hali yake imekwenda imekuwa si nzuri mpaka sasa. Sasa madaktari wakiwa watafanya mgomo, kwa kweli kabisa ni kwamba huenda kukawa tutapoteza wapendwa wetu.
Kulingana na maafisa wa muungano wa afya wa KUCO, licha ya mazungumzo ya mara kwa mara na baraza la magavana yenye lengo ya kuafikia mkataba wa pamoja wa kikazi yani CBA, kwa mara ya kwanza tangu Novemba 2017, suluhu imesalia kuwa ndoto.
Na sasa tuzame.